Na ukosefu wa mvua yanajumuisha Mbalambala, Lagdera na Dadaab. Paul Nabiswa, KTN News.
Kwingineko, watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kwale wanaomba kutambuliwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ili kukabili changamoto zinazowakumba. Tobias Chanya.
Kwenye mkutano na wabunge katika mji wa Diani, watu wanaoishi na ulemavu wamesimulia masaibu yanayowakumba na hivyo kutaka usaidizi wa dharura.
Mnashangaa pia nilikuwa kwa national team, nilitrain vikali katika weight ambayo hata mtu nikiwekwa naye hapa Diani sioni yanishika. Nabeba uzani wa 165 kg juu ya kifua. Tarehe 27 tulikuwa tunaenda New Delhi. Kwa bahati mbaya hivyo hivyo nikaachwa kwenye kiwanja cha ndege, nikaambiwa wewe bwana, Ulaya yako ni hapa hapa.
Kama hizi crutches saa hii ndio kitu kutembelea, na saa hii pia sio mimi peke yangu, ni wengi ambao wako na hizi, wengine wako na wheelchairs, lakini zimeharibika.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo ni Seneta Issa Boy na wabunge Suleiman Dori mwakilishi wa Msambweni, Benjamin Tayari Kinango na Kasim Tandaza wa Matuga, na ambao walitaja mikakati iliyopo ya kuwasaidia walemavu.
Mimi nitajenga shule kamili ambayo ina mabweni hapa Msambweni. Tunaelewana? Shule ya kipekee yake ya kuwapatia huduma hawa watoto. Tutajenga shule kamili ambayo itakuwa pale, ina sehemu ya kulala, ina kila kitu. Tutawahifadhi hawa watoto ili waweze kupata mafunzo pale.
Na huu mfano huu tunataka maeneo bunge yote ya Kwale ambapo ni Kinango, Matuga na Lungalunga tuwe tunaweza kukaa pamoja na kuleta suluhisho kwa wale watu ambao wanaishi na persons with disability.
Na huku akitoa ahadi kochokocho, wakawataka watu wanaoishi na ulemavu kuwa karibu na vyama vya kisiasa.
Na mimi inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia katika mwezi huu au mwezi ujao nikienda katika Senate nitapigania kuhakikisha kwamba hizi pesa za walemavu ziongezwe. Ziongezwe. Muniletee orodha ya vijana wazee ambao wana shida ya haya madude ya kutembelea. Ofisi ya Senate itachukua jukumu kuhakikisha mmepata hivi vifaa vyenu vidogo.
Ikiwa wewe ni mlemavu na nafasi ilikuwa pale ya chama kwa mfano cha ODM, na wewe hukuwa mfuasi wa hicho chama, itakuwa ni vigumu kuchaguliwa, na sio haki wewe kulaumu kwa nini hukuchaguliwa, na ili hali wakati ile ilipokuwako ya kuifanyia kazi hukuifanyia kazi. Sisi tumesema ni watu ambao tuna taaluma mbalimbali, ile mambo ya kuwa hatujiwezi tuliondoa, na ndio maana tunasema kila mtu ana nafasi yake. Huna miguu huwezi kutembea, lakini weza kuzungumza, utazungumza. Lakini sasa ukisema kwa sababu sina miguu basi pia sitazungumza, hapo ndio nazidi kuleta changamoto zaidi.
Ni mkutano ambao umewaacha wengi walemavu hawa na matumaini.